Habari hii inatokea katika halmashauri ya Meru na ripoti ni mwandishi msomi kutoka Urumba Baba. Ili kupunguza athari za taka katika mazingira, halmashauri ya Meru mkoani Arusha imekuja na kampeni inayojulikana kama "Taka ni Pesa, Taka ni Ajira". Lengo likiwa ni kupunguza changamoto za mazingira katika jamii husika zinazotokana na takataka. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mwalimu Zainab Mwakinya amesema kwamba hali halisi ya ukusanyaji na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri hiyo ya wilaya ya Meru kwa sasa ni tani 272 ya taka ngumu kwa siku kutoka kwenye makazi ya watu, taasisi, masoko, mashamba na maeneo ya biashara, ikiwa ni makadirio ya taka ngumu hizo kutokana na makisio ya ofisi ya takwimu ya taifa.
Hali halisi ya uzalishaji na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri ya wilaya ya Meru ilivyo ni kuwa uzalishaji wa taka katika halmashauri inafika tani 272 ya taka ngumu kwa siku kutoka kwenye makazi ya watu, taasisi, masoko, mashamba na maeneo ya biashara, ambapo makadirio haya ya taka ngumu yanatokana na makisio ya ofisi ya takwimu ya taifa ambayo ni 0.1 hadi 0.6, hizo ni kilo kwa mtu mmoja kwa siku, na kuthibitishwa kutokana na uzoefu wa takwimu za taka katika kata 11 zinazopewa huduma Meru. Maoteo ya wakazi katika hizo kata 11 kwa mujibu wa ofisi ya takwimu ya taifa kwa mwaka 2020 ilikuwa ni 179,338 elfu, ambapo kwa mujibu wa makadirio na uhalisia wa takwimu wanazalisha jumla ya kilogramu za taka ngumu 107,602 kwa siku sawa na tani 108. Kupitia mawakala wa usafishaji mazingira, halmashauri inaweza kukusanya na kupeleka dampo taka wastani wa kilo 60,000 ambazo pia ni sawa na tani 60 za taka ngumu kwa siku kutoka katika maeneo yaliyoiva kimji na yanayopata huduma ya uondoaji wa taka. Aidha, taka kiasi cha tani 164 zinabaki katika maeneo ya vijiji ambavyo havijakuwa kimji na havijaomba ama kufikiwa na huduma ya magari ya kuondoa taka. Dhana hii ya kuunganisha nguvu ya pamoja inalenga kupunguza taka, yaani reduce, kutumika tena taka reuse, na kubadilisha kuwa bidhaa nyingine yenye maslahi na kurejesha recycle, ili kupunguza athari za mazingira. Kwa dhana hii, halmashauri imeona ije na kampeni kabambe iitwayo "Taka ni Pesa, Taka ni Ajira".
Kuwezesha mtu mmoja mmoja au vikundi vya kijamii wanaojihusisha na shughuli za utunzaji wa mazingira. Tunatengeneza jukwaa endelevu, tukawa tunapeana mawazo pale tuna serikali tunapomesa hapo tunashauriana, mdau ukiona kuna mahali unaweza ukachip in kusaidia, tunaweza tukasaidiana. Ndio maana ya malengo yetu mahususi. Matarajio yetu kama unavyoona, tunataka tuwe na suluhisho la kudumu la kudhibiti taka ngumu. Tumesema ni shida, umeangalia asilimia ambazo zinafanyiwa kazi sasa hivi, na maana bado shida ni kubwa, na sio Meru tu, ni Tanzania nzima. Lakini tunataka pia halmashauri iwe mazingira mazuri na salama na ya kuvutia. Kwa hiyo kuna upatikanaji wa nishati mbadala, ndio kama hizo ambazo nilikuwa naelezea, kutokana na hizo taka za majumbani. Kuna kuimarisha ushirikiano, ndio vitu tunavyotegemea kati ya halmashauri na wadau. Hapa tulipo sasa hivi tumeshakuwa kitu kimoja, kila mmoja akienda akifanya kama tunavyotegemea kufanya, maana yake mwisho wa siku tutakuwa na kizazi ambacho tayari kimeshaelimika, hakihitaji kutumia nguvu kubwa. Kila mtu anaona fursa. Tengeneza mazingira yetu yakiwa mazuri, mgeni anaweza kutoka kote huko akawa anapita tu mchana, usiku akaamua kuja kupumzika hapa, ikawa ni fursa kwetu Meru, mahoteli yakajengwa mengi, vijana wakapata ajira na mambo mengine yakaendelea. Wadau kama nyinyi hapa tutawashirikisha, muangalie namna gani mnaweza kutusaidia tuweze kutengeneza mazingira ambayo yanavutia kuanzia mwanzo wa halmashauri mpaka mwisho, ikiwezekana hata kupitiliza mkoa mzima na nchi nzima.
Naitwa Lewis Nzali, ni meneja wa NEMC kanda kaskazini, ambayo kanda yetu inajumuisha mikoa mitatu: Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwenye kampeni hii ya uzinduzi wa taka ni pesa, taka ni ajira, lengo lake ni kuhamasisha watu kutunza mazingira, kuhakikisha kuwa taka hazitupwi hovyo, zinahifadhiwa vizuri kwa ajili ya matumizi mengine. Tunajua kuwa kwa mfano sio taka zote ni za kutupa, zingine zinaweza zikawa na manufaa makubwa kwa kutengeneza mboji au mbolea ile inatokana na mimea. Pia taka zingine zinaweza zikatumika kurejelezwa, kwa mfano kuchukua vitu ambavyo bado vinaweza vikatumika kuzalisha kitu kingine au kutengeneza kitu kingine.
Kwa hiyo lengo letu pia ni kuhamasisha watu kufanya uchambuzi wa taka ili taka za aina fulani zikae mahali pake, iwe rahisi kwa wale ambao wanarejeleza au wanazalisha bidhaa zingine waweze kuzipata kwa urahisi. Inasaidia pia kupunguza gharama ya kupeleka dampo, kwa kuwa unapeleka takataka zote dampo, afu watu wanakwenda kule dampo wanaanza kuchukua kurudisha tena kwenye viwanda au sehemu zingine. Kwa hiyo kwa kuchambua zile taka na kuziweka kwenye makontena, kwenye vyombo tofauti, inarahisisha kupunguza gharama ya kusafirisha hizo takataka. Pia watu wanapokwenda kwenye madampo labda kuchambua, unaweza kaondoka na magonjwa kwa kuwa kule kuna taka za aina nyingi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake hiyo riski au madhara ambayo angeweza wakayapata kutokana na kwenda kwenye madampo kuchambua taka, kuchukua vile wanavyovihitaji, haitakuwepo iwapo taka zitachambuliwa zikawekwa kwenye vyombo maalum.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.